He ũndũ ũngĩgũtha ngui. Yona gwaku ngĩti tu, ona ndithĩkagia nĩ mũndũ. Kwa arĩa angĩ nĩ ĩkũgagĩra, kwa arĩa angĩ no ĩkũge na yuge wĩ hau. No nĩ ũĩ raini fulani. Ũkora andũ makiuga Reverend Njoroge, Reverend Njoroge maguta macio make. Yarĩ maguta. Reverend Njoroge, Reverend Njoroge, Reverend Njoroge. Ona wakora mũndũ ũrakarĩte nĩ atĩ anga kĩ, anga kĩ, anga kĩ, anga kĩ. Karĩ kĩ? Karĩ gũka gũthaka na maũndũ. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, tena ũcio ũngĩ nĩ ũgũtũra kĩa hinya. Mwĩre ũcio ũngĩ gũtũra kĩa hinya.
Ũgũtũra kĩa hinya.
Ah, msalimie. Ni hiyo plot yako kama haina watu wa kukaa, uende ukishika watu ukipeleka hiyo plot. Face spiritually, physically watajileta. Ah, uliza yanipa kama kuna kitu anashika. Haleluya.
Amen.
Pale chini nasema nikimalizia, ni lazima ujue hivyo. Uranyiza kama ũndũ ũguo kaja kage gaceke kaki. Kama tunashashika na kuongeze chini. Yaani uviririkie ũguo ta inawajira ũguo. Kafanya hivyo. Wewe hujaiona mnabii anaviravirwa na Mungu wewe? Hivyo aviravirwa hapa. Na unaishi na amani. Masiku imefika ile kazi mikono inafaa kufanya hivyo.
Ifanye.
Haleluya.
Amen.
Kaa chini kidogo na utabarikiwa. Nisome hii verse ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni Mungu anafanyisaka mikono mazoezi kwa ajili ya vita, lazima vita ya mikono upiga.
Nipigane.
Na nimekwambia hainaka huruma. Nimekwambia kuna umbwa inaweza kuwa na mtu ikose kukaribia ile hiyo tena. Na ni ngui. Ili sisi watu wa kanisa tunasema gweterera Ngai akandihiria Ngai aroka rĩu kũrĩ we rĩ. Rĩu to wageterera Ngai agoka kũrĩ we agoka. Ona rĩu tũkĩrĩ na Roho Mũtheru haha. Mungu ni mzee, ako na kazi nyingi sana duniani. Anapoturini mikono yako anaenda kuturini wengi. Wewe ufanye kazi yako. Akiwa si yako ndani yako Mungu na uko na Yesu umeokoka na uko na Roho. Do your work. Wacha kumngojea. Ile shida iko Kenya ya wengi na Wakristo wengi ni kungojea Mungu afanye kila kitu. Wanaweza kwaja watu wakosa kuongeleza. Unajua kuna maombi utaomba ukute kuna watu wa kuongeleza. Ngoja wakae hata kanisa. Ukiona mtu wa kuongeleza mwambie wewe tu wajitire muoyo. Ogo no ogo ndirahoire wara ndagũcina rĩ haku. Kama niliomba ombi kakuchoma shauri ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina kuvifunza vidole vyangu kupigana. Vidole ni aje? Mtu ahura wenye wameipigana ngumi hapa wamama. Wamama wenye wameipigana ngumi hapa. Walipigana na huku mabega ama hizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati kuzifunza vidole zangu. Vidole ndio zinafunguaga Biblia. Haleluya.
Amen.
Vidole ndio vinafinyafinyaga tumbo ya mtu. Nĩ ũrakora ndagĩtarĩ akĩhihinya nda ya mũragũrũ. Ahũthagĩra kĩ? Kana nĩ ũrakora Kenyatta kana handũ mũndũ arekĩrwo operation na magũrũ. Nataka niwaambie hii vidole na hii mikono iko na kazi ya kufanya. Spiritually mikono yako ikilala, shauri yako. You have to wake up in hand and your fingers. Na hiyo mikono hakikisha kucha zake ziko sawa. Kuna watu wanakuwa na kucha ziko na hazikuubwa hivyo, lakini unakuta kucha ni kucha hakatagi na pale ndani iko na mchanga hata ni nyeusi. Wewe ndũngĩhota mbara icio wewe. Sasa hizo ngerore ndwara ciake ũrĩa ihana. Mwambie huyo ni angalia kucha. Unaona wale watu wajui kutunza kucha. Unakuta mtu kucha yake ya mkono iko angalia. Na hapa hakatagi kucha iwe short na hapa kuna jificha mchanga. Hata hiyo kazi nimesema ya kufanya usiku ama mchana kwako usifanye mahali kuna pampers. Mungu atakagi mafi. Wewe kuwa na pampers hapa chini ya meza, alafu uamke kuvuja vuja nini? Mungu mahali anakuja lazima pae pasafi. Huwezi kuwa muombaji wa hiyo nimesema, na tukienda kwako saa hii bila ama tukuje kwako bila kusema tunakuja. Na tutakuja siku moja. Kuna watu hapa naona boma zao inabidi niende. Najua kuna mtu unaweza ombea shida fulani iondoke iondoki kanisani unaona ni msafi vitambaa nguo ako sawa. Huo mundu ri no kuyu ni gwake thina. Kuna wakati tunaenda kwa boma za watu. Ninakuja ninaingia bila yeye kujua. Tukiwa watatu hakuna mtu atatuuliza. Tunaoga hodi. Tunaingia. Tukikuta kipiki yako kina kitu kanafanya hivi hapa mbele hakina kinyasa. Kipii kuna kipii kama kile kipigia hivi. Tukikuta vyombo ya usiku iko. Ai, hakuna vibibi kwa hivyo. Tukikuta kitu.
Kipiga yako kama kile kiko uchi. Alafu unataka kupigana hiyo vita. Alafu ati vyombo vya jana jioni viko pale ati uko na vivu. Alafu nyumba yako hata kama ni siko haina mapicha upande ya mapuzi imekibisana. Mtu akiingia hata kama ni siko kuna venye inanukanuka inuki mafuta ya Mungu. Hiyo vita hutaweza, utapigwa pamoja na utapiganishwa na hiyo nyumba yako. Mungu ni msafi, tuwe basa.
Safi.
Na uje leo utaona kwake kwa hana tena itamulia hiyo ni kwako kuona namna gani saa hii. Yaani wewe katoto kadogo ati mavi ya asubuhi iko pale kwa mlango ati umesikia vita ati unataka kupigana. Utapiganishwa na utagonganishwa kabisa. Lazima uwe msafi, haleluya. Lazima uwe mtu anakaa akienda kwa bafu mara nyingi kuoga, kwa bafu kuoga, unaoga, unang'ara. Haleluya. Ukitakosa fasting, uko fasting, unaenda unaoga mwili. Haleluya. Ni ndio sababu unaonaga Mungu ni mwema kwa mama, kila mwezi anakuja kuwaosha pia. On top of kuwaombea, kuoga kwa bafu, anakuja kuwaosha. Ndio mkamilike zaidi kwa hiyo vita. Na ihinda rĩu rĩtikana tha kuona rĩo, no mũrico gĩkana rĩũkaga rĩake, mũrikana rĩũkaga. Ukuta kuna mama anaharibu mwili hiyo muda haikuji. We, hautaweza vita bila hiyo. Mungu lazima akuoshe uweze vita hiyo yo. Wewe mtu msafi kabisa. Mzee. Wazee huwezi ati tukiwa hapa ati ufikirie ati Mungu amekunenea kuna vita. Ukorwo hetu we mutheru mũbuto na t-shirt ũguo tũgĩtherete ũguo no tuke na thĩinĩ ati wĩ kĩndũ wĩkĩrĩte kĩna marima. Wewe ndio wako na kĩndũ kĩna marima handũ wewe. Wewe mama, mko hapa na mko na wazee. Mzee wako ukijua ni wa hizi vita, hakikisha hizo nguo ziko ima. Hautaweza ati vesti hapa. Vesti hapa ati we na unyoi nywele hizi. Atuenda kukama uko mbele ya Ngai ekunungĩrĩrwo ure. Tacho hapo peke yako utagongwa. Na wewe ukuwa mama, kama wewe ni mama wa kukaa ukiambia mzee haitawezekana. Wewe mama. We mama, wewe ni mtu wa ati mzee unakaa ukimwambia mara mbili tatu haitawezekana. Nini nimechoka, hiyo vita hutaweza. Nimechoka, haitawezekana. Hiyo vita hutawe. Hiyo vita ukitaka mzuri lazima boma yako iwe na furaha, mwe mnacheka, Bwana asifiwe.
Amen.
Mzee awe anacheka sababu yako, anafurahia. Mambo mengine hata kama hutaki wewe jiforce. Atiguo evaje. Ano mera gutho mathaga na ngoma muno, ngoma kũĩ biũ ati ũke ati we ndũrogaga njegeke. Rĩu tuka gũkũ ati ũkire ũke ihenya. Rũciũ keoga rũciũ kĩroko. Lazima uende Githurai pale kuna sema dhate dhate, ingia hapo. Wacha na vitu vya bei kali saa hii. Dhate ukuje uose bora uitakaze. Musefe. Mama unajua upendi sapota, wachana na hiyo vita. Na mama unakutaka tukisifu. Yeah? Well, hiyo vita usitake. Lazima uwe mtu wa kujifunga, unakaa imara. Bara ndiko na mundu ũrathiĩ ũgatwarwo nĩ kĩrĩa kĩndũ gĩothe. Wote ũguo bĩrĩrĩke ũgwe na kũu. Haleluya. Lazima vita ya Mungu mjue sio vita mche. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi vitambaa mnawekaka mjihadhari. Vitambaa ambao hujaambiwa uweke Emmanuel usivae. Ati red. Red na wewe ni mtu wa ukasirika. Unyukirwa ati ni Mikaeli, utagonganishwa hapo. You have to be clean. Na lazima uwe mtu wa kupigana vita. Katigwo wajeri. Ndũngĩthiĩ atĩ mwathani atĩ mũthuri. Ũguo rĩ thogithi thogithi ĩkarorwo. Kiatu inaangaliwa, mama ndiye huyu anajiangalia kona zote. Haleluya.
Amen.
Unapoenda mbele ya Mungu kwa msafi, sababu unapomuita lazima akuje. Unapokuja mshirikiane, adui wanai. Uje nipa kama kuna kitu ameshika. Kamulika haki ndo anyita. Nitamulia. Unajua nitakuja hapa masaa mengine bila kujua ninaogaoga saa 7 wakati wa lunch. Ninaingia ndani tunaangaliana huko. Ni wasonoka sonoka. Wewe shida ukiogoa shida moja na haiishi, why? Sababu wewe si mtu msafi, usafisiki. Hata kama nyumba ni siko, hata kama si haina tile, weka karatasi ya nylon na ufunike na ni weka katoni chini na ufunike na karatasi ya nylon.
Tukipiginya wewe tukikanyaga hivyo tunasikia. Eni. Nunua ile mafuta ya kobura. Naitwaje ile inanukaga ya huku inanukaga mpaka inakaa kwa kitanda. Haina bei kali. Mimi nilinunua nikiwa kijana sijui pesa ngapi. Kakobura kanatoka pesa ngapi? Kadogo hivi kana gusa gusa yako hivi. Sasa unapenda mzee, nataka akupende sana. Wewe umeokoka, Yesu ni Bwana, na kitanda yako inanukaga aje? Kitanda mũthuri angĩingĩra igũrũ kĩanuka na nĩwe watinda kũu ĩ. Mwana athugumire mũtwe-inĩ. Najua katoto kadogo kanukishagi makojoo ama mafi kakiwa kadogo. No rĩu ta ũrĩa wakwa make ndũngĩenda kũmona rĩu. Yagĩthuguma haha mũtwe-inĩ njoke atĩ nĩho ndĩthiĩ harĩa ngomagia mũtwe. Ai, na andũ angĩ ti ahonoku. Bwana asifiwe.
Amen.
Nini hapa mama ananyonya, mama anataka hizo vita, mama ananyonyesha. Kuna wakati anakuwa na maziwa mingi amekula choko nini? Maziwa inajimwaga, utajivuka vizuri. Na Mungu aoneka.
Amen.
Simubarikiwe sababu ya kujua hivyo.
Amen.
No ndijoke kana nĩarahotaga mbara atĩrĩ, na mũri kana nĩaramĩrũaga we. Kana nĩ wĩti mũrumũrekaga Ngai manjĩko Ngai. Ngai nderwo ũguo. Kunaenda hivyo, ni wamuke pigana vita mara moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ufanye hivyo, kuona Mungu utaonekana. Simubarikiwe sana.
Amen.
Inua mikono juu tuombe na ukabarikiwa. Jehova, tunasema ni asante, wewe ni Mungu mwema na hakuna kama wewe. Umetupenda, umetujali Bwana. Umefanya tuwe hapa jioni ya leo. Umetuelimisha, umetupa nguvu zako. Umetuambia mikono yetu sio mikono ya kawaida, ni mikono ya kufanya kazi yako. Kazi ya kuangamiza, kuharibu, kuharibu Bwana, kung'oa, kuteketeza. Hata malaika alitumwa na hiyo mikono na akaenda akaua watu 185,000. Hiyo ni kitabu ya Isaia Bwana. Mikono yetu kama Wakristiano sio tu mikono hivyo, haijalishi watu watasema nini, lakini hiyo ni kazi yako, lazima ifanye. Jehova, nimetangaza wawe na nguvu kutoka leo, naye na uwezo wako Bwana. Kwenye wanahitaji kuweka gap katikati yao na wengine ikawekeke Jehova. Kwenye kuna vita wanajaribu wanafaa kwenye kuna maroho wanafaa kusabaratiza kupitia hii mikono Bwana, ukapelekane na wao kwa kila jambo. Sababu kuna vita ya mafikira na inapokuja wewe unaharibu watu ndio waombe na wafanyize mikono kazi. Naomba nguvu yako juu yao. Naomba mkono wako, naomba nguvu zako, wema wako na breakthrough yako juu ya maisha yao. Wabariki na wainue, juu ni Jehova. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Haya, thank you kabisa. Yakura piga pesa makofi mazuri.